Sehemu ya 8 ya simulizi ndani ya geti. Katika sehemu ya 7 tulishia pale ambapo mzee Harfani alikuwa amefika Kariakoo na moja kwa moja akaelekea katika tawi la NBC. Lengo ni kwenda kuangalia usalama wa kadi yake ya benki ambayo alikuwa anahisi kwamba haikuwa katika mazingira aliyokuwa ameiacha yeye. Swali ilikuwa ni je, atakapokuta kwamba salio halipo lote itakuwaje? Embu endelea basi kuungana nami katika sehemu ya 8 tuweze kujua nini kilichoendelea. Mtunzi wa simulizi ni Agen Bells na msimuliaji wako ni mimi Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Ndani ya SmixApp unaipata simulizi mpaka mwisho kabisa. Lakini pia unaweza kutucheki kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012. Kama unatumia iPhone basi ukaweza kuipata simulizi kwa haraka zaidi kupitia WhatsApp. Twende pamoja, hii ikiwa ni sehemu ya 8 ndani ya geti. Nataka kuangalia salio la akaunti yangu nijue kama kuna pesa zilizoingia, alisema mzee huku akiwa anamkabidhi meneja wa benki ile kadi yake. Mhudumu ambaye alikuwa mbele ya tarakilishi alichukua na alianza kubonyeza bonyeza vitufe na kuangalia namba za kadi ile. Baada ya dakika kadhaa aliweza kumwandikia taarifa za akaunti yake zote, na ndipo mzee akawa anasoma taarifa ya mwisho kabisa. Ilikuwa ni ya milioni 16 zilikuwa zimeingia kutoka kwenye kampuni. Lakini pia taarifa ya pili kutoka mwisho kulikuwa na milioni 1.5 imetoka mara 4. Alishtuka na kuanza kuangalia kwa umakini zaidi. Hebu subiri binti, aliuliza huku akitazama zile taarifa vizuri, halafu akamsogelea binti. Taarifa ya tarehe 27 sielewelewi. Binti aliinua uso na kumtazama. Uelewe kivipi tena? Aliuliza mtoto wa kike. Kuna milioni 6 hapa zimetoka, halafu sijui nani alitoa, na kwa sababu mimi sijatoa pesa, alafu zimetoka mara 4 milioni 1.5. Msichana huyo alipokea ile karatasi na kuitazama, halafu baada ya hapo aliangalia tena kwenye kompyuta na kutazama kwamba hiyo pesa imetoka lini. Mzee, hii pesa imetoka kwenye akaunti ya 27 saa 2 na dakika 37 maeneo ya Mwenge kwa wakala anayeitwa Thierry James, alisema dada huyo. What? Tarehe 27? Siku ya Jumatatu? Aliuliza kwa mshangao. Ndio. Je, kuna mtu ambaye amempa namba yako ya siri? Aliuliza. Hapana, hapana, hakuna mtu, ila kuna mchezo umechezeka hapa. Kichwani haraka haraka mzee alijua ni binti yake ameweza kufanya hivyo, lakini aliwaza, hiyo tarehe 27 saa 2 tulikuwa Zanzibar kwenye send off. Je, imetokaje huku Mwenge tena? Alijiuliza kwa mshangao. Mzee akaanza kutetemeka kwa hasira kweli kweli. Au ni wale wafanyakazi wa nyumbani? Alizidi kujiuliza. Mzee, kuna tatizo? Aliuliza binti huyo. Ndiyo, tena kubwa. Mtu amenibia milioni 6 na sijui itakuwaje. Tatizo unagawa namba ya siri. Hapana, hapa nimeshahisi kitu. Kwani huwezi kunisaidia namna ya kumkamata huyo mtu? Aliuliza. Ni ngumu kidogo kwa sababu ametoa kwa wakala, lakini ingelikuwa ametoa benki au ATM basi tungemwona kwenye CCTV kamera. Oh, I say. Mzee alichoka ghafla na simu yake ikaita. Alikuwa ni binti yake anapiga. Mzee aliitazama na kuipokea. Hello, assalamu alaikum. Alaikum salam mwanangu. Kwema? Kwema, niko hoteli ya Velde hapa. Nyie hamji? Aliuliza binti, kwani walikuwa ndo wameingia honeymoon, akajua kwamba labda wazazi wake watakuja. Hapana, kwanza kuna tatizo, kuna mtu amenibia pesa hapa kwenye akaunti yangu ya NBC shilingi milioni 6 ndo tunataka kumkamata hapa, alisema mzee. Milioni 6? Binti alishangaa, maana yeye alimwambia jamaa achukue shilingi milioni 2 tu. Wapi huko? Aliuliza kwa mshangao. Wewe subiri, nitakupigia, ngoja nimalizane ile tatizo kwanza. Alikata simu na kuendelea kuongea na mhudumu. Ina maana siwezi kumkamata? Kwa kusaidia tu, labda tuchukue namba yake ya simu ambayo ilitumika kuiba hapa, alafu utapatiwa barua ya kwenda nayo polisi. Hebu nipatie tafadhali, na nikishindwa lini nitamsomea rubadili na kuambia. Milioni 6? Hapana, mzee alisema huku akitetemeka tetemeka mwili, alafu akasubiri apewe ripoti. Huku Zanzibari binti alichanganyikiwa, alianza kuongea mwenyewe mpaka Musa akamshangaa. Yaani watu wengine bwana ni wapuuzi, unamuelekeza ili yeye anafanya lile, alisema mtoto wa kike kwa hasira huku akiandika message na kutuma. Saidi alipokea ile message. We Saidi, kumbe mjinga sana wewe. Mimi nilikwambia utoe shilingi ngapi? Na umetoa shilingi ngapi wewe? Aliuliza mtoto wa kike. Saidi alipoisoma ile message alishtuka kidogo alafu akajibu, I'm sorry baby. Please usinite baby, sasa hivi niko na mume wangu. Upumbavu uliofanya utakukosti na kuambia baba ameshaanza kufuatilia. Alituma binti kwa hasira na kufyonza. Musa alimtazama. Vipi, mbona unaongea peke yako? Hamna, kuna mtu kanivuruga hapa, Okay, pole, twende nje sasa tukaogelee. Musa aliongea. Samahani kwanza, kuna mambo naweka sawa, naomba univumilie kama dakika 10 hivi. Binti hakusita kuhangaika na mambo ya Saidi. Alihisi lazima akamatwe, hivyo alichukua tena simu na kumpigia baba yake, lakini baba hakupokea, ila alijibu kwa ujumbe. Samahani mwanangu, nitakutafuta, niko kituo cha polisi hapa, tushamjua mtu huyu ni nani, alisema baba. Wow, sawa baba, mmejuaje alipo? Tumechukua namba yake, aliandika wakati wa kutoa. Binti kusikia hivyo hakusita kumtafuta Saidi na kumweleza. Saidi, umeniudhi, ila kwa kusaidia tu fanya moja kati ya haya. Chukua hizo pesa kaweke kwenye account number au zima simu yako na uitumbukize chooni, alafu kimbia uende mbali, maana unakuja kukamatwa muda sio mrefu. Alituma binti na kuongeza, usinitaje kwa mimi nitakukana. Saidi kuona vile alishtuka sana. Je, atachukua maamuzi gani? Au atatupa simu au atarudisha pesa? Basi twende pamoja, utajua alichokifanya mwamba. Tamaa ya fisi ilimponza. Saidi alitoka nje ya chumba huku akikuna kichwa chake na kuanza kupata mawazo. Nifanyeje hapa? Alijiuliza, na ghafla simu yake ikaita na ilikuwa ni namba ngeni inapiga. Saidi alisita kuipokea, akakata na kuizima, halafu akaanza kutetemeka zaidi, halafu akarudi ndani na kuvaa, halafu akabeba pesa zote chini ya godoro. Na kwama wapi? Alijiuliza na kutia t-shirt mbili na suruali moja ndani ya begi, halafu akatoka huku akiwa anakimbia. Alifunga mlango na kwenda barabarani. Alipofika barabarani alikutana na pikipiki, akapanda, maana uhakika wa nauli alikuwa nao. Nipeleke hadi Ubungo mani, alisema. 15,000, alisema bodaboda. Baridi, wewe twende tu. Saidi alianza kuogopa sana, alijiona akiishia jela. Kwenye pikipiki alikuwa akilaumu nafsi yake na alikuwa akifyonza kila mara. Alipofika Ubungo alilipa na kusogea katika kituo cha mabasi akaketi. Da, alisema huku akitoa simu mfukoni anataka iwashe. Kwa mbali aliona frame ambayo ilikuwa imechorwa mchoro wa mambo ya benki, akainuka na kuweza kusogea katika frame ile na kuuliza, "Samahani, hapa mnafanya huduma za NBC Bank?" Aliuliza. Ndio. Unatoa unaweka? Nataka niweke. Shilingi ngapi? Aliuliza. Kama milioni 5.5 hivi, alijibu. Okay. Saidi alitoa kila kitu kwenye benki, lakini akakumbuka namba ya akaunti hana hapo, na hapo ndipo aliposhtuka na kujiuliza maswali. Itakuwaje sasa? Alisema, maybe niwashe simu kidogo halafu nimwombe Nuru ile namba ya akaunti. Alifikiria na kutoa simu mfukoni akawasha. Kitendo tu cha kuwasha hivi alamu ikalia kule kituo cha polisi kwamba namba waliokuwa wanaitafuta imerudi hewani. Sasa katika kuitazama waligundua kwamba ipo Ubungo Plaza. Huku naye alikuwa anaandika ujumbe, naomba namba ya akaunti, mimi nataka nirudishe pesa yako na nikae tu kwa amani. Message iliingia kwenye simu ya binti iliyokuwa mezani, lakini binti muda huo alikuwa kwenye boti na mumeo anakula upepo baharini. Saidi alisubiri kama dakika 2 hivi, lakini hakujibiwa. Hivyo akatuma message nyingine, naomba namba ya akaunti please. Aliomba tena huku akianza kulalamika, haya masuala bwana, sijui hata yapoje jamani. Ghafla mlango wa ofisi ile ulifunguliwa na alizama askari pale ndani akiwa amevalia sare kabisa. Saidi kumuona hivi alishtuka, akachukua simu akazima haraka haraka, akiwa nazima tu hivi alivutwa nje bila hata salamu. Afande, alisema Saidi. Piga magoti chini, alisema nje ya ofisi ile. Mwenye ofisi akaanza kushangaa. Nimefanya nini? Aliuliza, lakini maaskari wengine walikuja. Huyu ndiye anajua kuiba pesa kwenye akaunti za watu sio? Afande, tulia wewe, utaenda kujieleza kituoni, alisema askari mmoja na kutoa pingu na kumtandika mikononi. Aisee, Saidi aliongea na machozi akaanza kumtiririka na hakuwa na namna. Musa alijaribu kuonesha furaha yake kwa mke wake mpya, japo 80% kwamba alikuwa anajilazimisha tu. Baada ya kuhakikisha kwamba ameshamaliza kuogelea, kisha wakaoga na kurudi chumbani ambako walikuta chakula cha mchana kimeshaweka mezani na kulikuwa kunanukia kweli kweli. Musa akasema, mke wangu, aliita, na ndipo binti akainua uso wake kumtazama bila kujibu chochote kile. Napokuangalia wewe ni mwanamke mzuri sana. Jana nakuona mpya sana katika macho yangu, lakini naumia sana ninapokuona kwamba upo sawa. Kila muda umehuzunika tu. Nuru alijifuta machoni na kumtazama kisha akasema, niko vizuri sana, ila tu kuna kitu kinanichanganya. Baba ameweza kuibiwa shilingi milioni 6 kwenye akaunti yake, sasa sijajua imekuwaje. Huu sio muda wa kuwazayo. Tazama tupo kwenye fungate, cha muhimu ni kuenjoy, masuala yote malizana huko, sawa? Nuru alitikisa kichwa tu kukubaliana. Kila mara alipotazama simu yake aliona messages za Saidi akiwa anaomba nambari ya akaunti ili arudishe pesa, lakini binti alipojaribu kumtumia hazikufika, Hii ni kwa sababu simu ilikuwa imezimwa muda huo. Aliinuka taratibu na kutoka pale sehemu ya kulia chakula akaenda hadi nje kulikuwa na viti. Aliketi na kujaribu kupiga simu lakini simu ilikuwa haipatikani. Pia Musa naye alipoona binti ameondoka aliamua kuchukua simu yake na kujaribu kumpigia Michelle, akakuta bado haipatikani. Pumbavu, aliongea peke yake halafu akaifutilia mbali namba ya Michelle. Mzee, tumeshamkamata, yuko hapa kituoni external Alisema askari mmoja kwenye simu wakati akiongea na mzee Khalfani. Sawa, nitakuja baadaye kidogo, lakini vipi, mmemkuta na chochote? Aliuliza. Ndio, tumemkuta na begi na ndani kuna 5,700,000. Anadai kwamba alikuwa anataka kuja kurudisha kwenye akaunti. Kidogo nafsi ya baba ilitulia na kuvuta pumzi. Tunataka kujua aliwezaje kuitoa hiyo pesa. Cha muhimu kujua namba ya siri ameipataje, alisema mzee huyo. Sawa, haina shaka, tunaendelea kumhoji. Sawa, mzee alisema na kukata simu. Ikiwa ni jioni majira saa 12 kwenye kigiza cha usoni, baba alifika kituoni. Saidi alikuwa ameketi anajipiga piga makofi kwa sababu ya kutafunwa na mbwa wakali wa jijini Dar es Salaam. Alisogea, kulikuwa na maskari kadhaa walikuwa wamesimama pale. Sasa kwa kuwa yeye alikuwa ni mtu mkubwa kidogo, walimsikiliza. Kijana aliletwa hapa kwa tuhuma za kuiba pesa kwenye akaunti yangu, yuko wapi? Aliuliza. Yuko sero. Naomba kumuona, alisema. Nifuate. Askari yule na mzee walisogea mpaka sero. Mzee alipokaribia hivi, Saidi aliinuka na kusogelea pale mlangoni, maana mwenyewe alikuwa anamfahamu. Sasa uso kwa uso aligongana na yule mzee, macho kwa macho, na ile sura ilikuwa sio ngeni kwake. Alianza kukumbuka kwamba alishamfuma na binti yake chumbani wakiwa wanataka kufanya jambo. Shikamoo, alimwamkia, lakini mzee hakuitikia salamu yake. Yeye alimgeukia askari na kumuuliza, ndo huyu? Ndio, anaitwa Saidi Salum kwa maelezo aliyotoa. La hasha. Vipi, umeshtuka? Naondoka, nitarudi kesho asubuhi, mzee alisema na kurudi nyuma, alafu akatembea mpaka nje ya geti na kupanda gari akaikamata njia kurudi nyumbani. Swali ni je, kwa nini mzee ameamua kuondoka bila kuuliza chochote, na je atafanya nini? Tunaendelea na sehemu ya 8 ya simulizi ndani ya geti. Mambo yanazidi kunoga kweli kweli. Saa 4 usiku Musa na Nuru walikuwa wanapeana raha kitandani, kelele kama zote yani. Lakini pia simu ya binti ilikuwa ikiita mara kwa mara sana. Binti hakukoma kuiacha huku akiwa anasikilizia ndizi ya Musa ilivyokuwa inamsugua. Baada ya kumaliza tendo, binti alijifunika taulo akaenda hadi kwenye meza akachukua simu na kuitazama missed calls zilikuwa ni za baba. Alimpandia hewani baba yake. Baba, vipi jamani? Mbona umenipigia simu mara nyingi hivi? Aliuliza. Samahani na kusumbua kwa sababu najua kwamba ni muda wa kupumzika na mumeo, lakini pia nina wasiwasi na wewe, alisema mzee huyo. Wasiwasi gani baba? Aliuliza. Tumemkamata yule kijana aliyeiba pesa. Nimegundua kuwa ni yule ambaye nilikutana naye siku ile, alisema mzee. Kitendo cha binti kusikia hivyo alishtuka kiasi kwamba alikata simu na kubaki amedua kabisa. Musa alibaki akimwangalia mtoto wa kike, alikuwa hayuko comfortable kabisa siku hiyo. Alafu pia upande wa pili baba alimgeukia mama yake. Si nilikwambia, alisema mzee huyo. Haiwezekani kwamba ni yeye, alisema. Ndiyo, yani mjinga sana huyu mtoto, alifoka baba. Kwa nini? Kwa nini nimemweleza tu akakata simu? Mzee alisema. Mume wangu, mwache mtoto yuko honeymoon. Unampa stress hata ndo hajaingia vizuri, alisema mama. Amenihuzunisha sana. Hebu subiri, alisema mzee na kupiga simu, lakini binti alikuwa hapatikani tena. Kumbe binti kule alipo alikuwa amesimama na mumewe. Mbona hauna raha lakini? Ah, samani, kuna mambo tu ya kifamilia hajakaa sawa. Sawa, lakini ujue maana ya fungate ni kujipumzisha na kufuta mawazo yote, kumaliza uchovu mke wangu. Sawa, na kuahidi kwamba nitakaa sawa tu, naomba tulale, alisema binti. Asubuhi na mapema kule kituo cha polisi, baba alienda akiwa na hasira kabisa. Alimtazama kijana yule kwa ukaribu kabisa. Unanikumbuka? Alisema baba huyo. Ndio, nakukumbuka. Kwa hiyo kadi yangu ya benki uliipata wapi? Niliiba pale ndani, alisema. Na namba ya siri uliipata wapi? Mzee aliuliza kwa hasira kweli kweli. Niliibuni tu, nikashangaa kwamba imekubali, alidanganya kijana huyo. Mzee alimpiga kibao cha maana usoni. Shenzi wewe. Askari alisogea karibu. Usimpige, embu moja tu kawaida, alisema. Ananifanya mimi mtoto. Kumbe alimlaghai binti yangu bwana wewe kijana. Mzee alifoka sana. Aliinuka mzee na kwenda kwa mkuu akaongea naye.
Hela iliyopatikana milioni 5,700,000 pekee. Ninachoomba hiyo hela nipatiwe halafu aende jela akatulie kwanza, sihitaji msamaha katika hili. Baada ya siku 14 Saidi alikuwa gerezani amefungwa huku akisubiri siku ya kwenda mahakamani kwa ajili ya shauri. Vivyo hivyo Nuru alikuwa nyumbani kwa Musa, walikuwa akifanya maandalizi ya kusafiri kuelekea Dubai. Hata hivyo bado nafsi ya Nuru ilikuwa haijaridhia kuondoka. Kichwani alikuwa akiwaza namna ambayo angeweza kuondoka huku Saidi akiwa bado yuko gerezani. Alimhurumia kwa sababu bado alikuwa na mapenzi naye, lakini pia alielewa kwa baba yake jamaa hatatoka kirahisi rahisi. Binti alifikiria na akapata wazo. Maamuzi magumu aliyochukua mtoto wa kike ni kwamba aliamua kumtumia ujumbe baba yake. Baba, naomba unisamehe. Mimi ndiye nilihusika kuiba pesa hiyo, na sio kwamba ni Saidi alinilaghai. Mimi ndio niliyemlaghai. Nikampa kadi yako ya benki ili aweze kwenda kutoa milioni 6, huku nikimwahidi milioni 1 alafu mimi nabaki na milioni 5. Hii yote nilifanya kumtuma kwa sababu niliamini kwamba sitaweza kwenda mwenyewe kwa sababu sikuwa na nafasi ya kutoka nyumbani. Nisamee baba, lakini zaidi ya yote naomba umsamee kijana huyo, sitamani niende Dubai yeye akiwa bado yupo jela. Kwa heri. Baba alisoma ile message akiwa ofisini pamoja na mkewe, akasikitika kidogo halafu akasonya na kuzungumza peke yake. Nilijua tu. Vipi kwani? Aliuliza mama. Soma ujumbe wa binti yako, alisema baba na kuweza kumpa simu mkewe. Mama alipoisoma alisonya. Pumbavu. Yaani hadi amemfanya kijana watu ateseke hivyo? Aliuliza mama, maana mwenyewe alikuwa anampenda sana kijana yule. Hebu kamwachie kijana watu huko. Kwa sababu milioni 5,700,000 amesharudisha, basi haina haja ya kuendelea kumweka mbaroni. Baba alitikisa kichwa tu. Kesho yake Nuru na Musa wakiwa ndani ya ndege, vivyo hivyo Said alikuwa anatoka katika geti la jela. Asante Mwenyezi Mungu, sitajichanganya tena kutoka na watoto wa kishua mimi, alitamka na kupiga hatua Kiislamu, yani kwa kuanza na mguu wa kulia kuelekea mtaani. Baada ya hapo aliishi maisha yake na kazi ya kuuza viatu iliendelea, lakini pia hakuweza kumpata binti hewani kwa sababu alikuwa nje ya nchi na namba yake ya TZ ilikuwa haipatikani tena. Michelle aliishi ndoa ya mateso kwa kushindwa kumsahau Musa katika maisha yake. Zanzibar mjini Magharibi. Katika baa moja ifahamikayo kwa jina la Gandu X, Shahidu mume wa Michelle alikuwa ameketi kwenye meza safi. Mezani kulikuwa na konyagi kubwa na glasi. Halafu kiwiko alikuwa amekiweka juu ya meza na kushika tama. Kuna kitu alikuwa anakiwaza kijana huyo ambaye miaka miwili iliyopita alikuwa amemuoa Michelle. Aliwaza sana, halafu baada ya dakika moja alichukua glasi na kunywa pombe kwa kasi mpaka akamaliza glasi nzima, halafu akapiga glasi mezani. Pa! Tamchezo nini wewe? Baada ya sekunde chache alicheka sana huku akijitusi. Mimi ni mjinga. Mjinga sana, mimi mjinga na mshenzi nyie. Aliendelea kusema na kumimina kinywaji kwenye glasi halafu akaikata. We Aisha, alimuita mhudumu. Abe, niletee bita lemon ya hii pombe kali sana. Aliongea huku akifuta mdomo wake. Hapo hapo katika baa hiyo meza tatu zilifuatana, halafu meza ya nne alikuwa ameketi Musa akiwa ameweka bia juu ya meza na mkononi kashikilia sigara huku akichezea simu yake. Macho yalikuwa ni mekundu maana alionekana kalewa sana. Alitabasamu kila aliposoma vituko mtandaoni, halafu akamtazama mhudumu ambaye alikuwa ni Aisha. Alikuwa na umbo kweli. Alikuwa akimhudumia Shaidu, halafu kwa haraka haraka hawakujuana Shaidu na Musa, maana walishawahi kuonana mara moja tu katika harusi ya Michelle na Shaidu. Musa alimuita Aisha akaanza kumzingua. Oya, mnafunga saa ngapi? Alimuuliza. Saa 6, saa 7 usiku, alisema. So tunaweza kuwa wote usiku huu? Aliuliza kitajiri. Wapi sasa? Aliuliza binti. Roji. Hamna shida, alisema mtoto wa kike. 20 tu, alijibu kumaanisha 20,000 pekee kulala naye. Usijali, nipe namba, alisema mtaalamu. Aisha alidaka simu ya Musa na kumchorea namba, alafu akaondoka kwenda kuhudumia wateja wengine. Hiyo ilikuwa ni mida ya saa 12 jioni, ambapo vivyo hivyo jijini Dar es Salaam katika kampuni ya Mzee Harufani kulikuwa na kikao kidogo kati yake na wafanyakazi baada ya kazi. Kampuni hiyo iliitwa Zemu Wapo Group, ambapo katika grupu hilo alikuwepo Isaac. Mbona mwenzenu mmoja yupo? Aliuliza Harufani. Samani, aliomba nimwombee ruhusa, ameweza kuwahi nyumbani anajisikia vibaya, alisema Isaac.
Na mbona hajanipigia simu kijana huyo? Baba Nuru aliuliza. Sifahamu, alisema Isaac. Mzee Arfan alichukua simu yake na kujaribu kumpigia simu kijana ambaye alikuwa anamuulizia, lakini namba ilikuwa haipatikani. Maeneo ya Goba jijini Dar es Salaam. Kwenye kitanda cha 6x6 cha kisasa kabisa kilichokuwa kimejaziwa na sofa zilizokuwa zimeshonwa kiufundi kabisa, alikuwa amelala kifua wazi Saidi Salumu, huku akiwa amemweka mtoto mdogo kabisa wakati ya miezi 6 mpaka 8 hivi. Mtoto alikuwa ametulia kimya huku akinyonya kidole kifuani mwa kijana huyo. Alafu pembeni alijilaza pia Nuru Chale. Alitazama juu darini. Usoni Nuru alionekana mwenye kuumiza. Alikuwa na kovu kubwa chini ya jicho lake, alafu alikuwa amefungwa plasta eneo la sikio la kushoto. Wewe, sasa tunakula nini? Aliuliza Saidi. Nuru aliuliza huku akimgeukia Saidi. Unaguna? Saidi alisema na kumtazama Nuru. Kwani we hauna hela? Aliuliza Nuru. Hela ipo ya kutosha tu, lakini sasa nataka kujua kwamba unataka kula nini? Aliuliza kwa kusisitiza. Okay, chochote tunakula, alisema, alafu wakatazamana usoni wote wakatabasamu. Japo umeumia but we bado ni mzuri sana, alisema Saidi. Nuru alitazama kwa aibu akanyanyua mkono na kuweka kifuani mwa Saidi. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba hawa wawili walitengana muda mrefu, lakini je, imekuwaje mpaka wakaonana tena wakiwa pamoja na mtoto amemtoa wapi tena? Kwa nini binti ana makovu usoni? Alafu pia Musa mbona alionekana Zanzibari akiwa ba? Vivyo hivyo mbona Shahidu naye alikuwa yuko ba? Haya yote tutaona mbeleni tujue ili kuaje, na mtunzi wako mahiri Mr. Agen Bellis ataendelea kutupa mambo jinsi yalivyokuwa yameendelea. Mimi kama kawaida naendelea kuwakilisha kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment, niite DON au Director Owen. Tunaendelea kuwakilisha na hii ikiwa ni sehemu ya 8 ya Simulizi Ndani ya Geti. Tunaendelea. Miezi 9 iliyopita, mtaa wa AID Yafa Dubai UAE, Musa alikuwa ameketi ofisini akiwa anaongea na Waarabu watatu waliokuja kutaka huduma katika ofisi yao. Waliongea kwa muda wa dakika 5. Mara kadhaa simu ya Musa ilikuwa ikiita, lakini alikuwa hataki kuipokea na aliguna kila alipokuwa anaitazama. So we should have not came here, sir? Aliuliza Mwarabu mmoja kwa lugha ya Kiingereza akimaanisha kwa tusingelikuja hapa eh? Yeah, you should have not, akimaanisha kwamba ndio msingelikuja. Alijibu kwa hasira kijana Musa, alafu akafungua ujumbe uliokuwa umeingia kwenye simu yake. Ujumbe ulionekana umekosewa sana, uliandikwa, mumeri wangi nangisi uchungu sana, nipeleke hospitali njoo. Hii message ilitoka kwa Nuru, ila kwa haraka haraka Musa mwenye uzoefu wa simu alielewa kwamba message ilitakiwa ije hivi: mume wangu nahisi uchungu sana, nipeleke hospitali njoo. Musa hakuweza kuaga watu wale, aliinuka katoka speed akakuta wafanyakazi nje wamesimama wakishangaa shangaa, maana alikuwa haongei kitu. Bosi, sa. Zilikuwa ni sauti za wafanyakazi wake baada ya kuona hayuko sawa, lakini yeye hakujibu. Aliamua kuondoka zake moja kwa moja na kupanda gari, kisha akawahi katika nyumba aliyokuwa akiishi. Alipanda ghorofani haraka haraka huku akiwa anaongea. Hey, hey, Nuru, my wife. Aliita na kufungua mlango akazama ndani. Alimkuta mke wake akiugulia uchungu wa uzazi. Alikuwa analia kama mtoto. Mimba ilikuwa ni kubwa na alitakiwa kujifungua. Are you okay? Aliuliza Musa. Yes, nipeleke hospitali, alisema mwanamke huyo huku akiwa anajisokota sokota kwa maumivu ya tumbo sio mchezo. Oh baby. Musa aliinama na kumshika na kumnyonya taratibu mke wake akipiga makelele ya maumivu. So sorry baby, twende taratibu, okay? Alisema Musa, alafu akaanza kutembea naye kutoka nje ya mlango. Unaweza kushuka kwenye ngazi? Alisema. No, tutumie lifti, alisema mwanamke huyo. Okay, jishike hapa, Musa alisema, na binti alijiegemeza ukutani huku akihema na mkono akiwa ameushika pembeni mwa tumbo. Musa alifunga mlango kisha akamshika na kumpeleka kwenye lifti, na baada ya kushuka chini walitembea taratibu na kuelekea kwenye gari, halafu akapiga moto. No, punguza mwendo tafadhali. Sorry, alisema kijana huyo kwa kipunguza kasi ya gari. Walitembea haraka haraka kuelekea katika hospitali iliyokuwa inaitwa Saudi German Dubai. Halafu alipaki gari na kuwahi siti za nyuma alipomtoa mke wake akiwa katika hali mbaya kweli kweli.
Japokuwa Musa hakumpenda Nuru, lakini alimjali, maana tayari ni mke wake tu. Musa aliona akimbembeleza kamwe hawatofika ndani ya hospitali hiyo kubwa. Aliamua kumbeba mbereko, yani kama mtoto, kwa kimwimbia maneno fulani hivi ya kumtia moyo. Sorry baby, najua naumia, but itaisha tu leo, okay? Alimwambia. Aish, naumwa, usindushe rushi. Ai, alisema Nuru. Baada ya dakika kadhaa alifanikiwa kumfikisha ndani ya hospitali ambapo alipelekwa moja kwa moja kwenye wadi ya wazazi. Alafu Musa alitoka na kusimama akiegemea gari yake kali. So naelekea kuitwa baba, aliwaza huku akitabasamu. Ah, na miaka 23 tu au? Alizidi kujiuliza maswali yasiyokuwa na msingi, lakini alikuwa na furaha tu. Mwenyezi Mungu, mjalie ajifungue salama mke wangu. Musa alirudi ofisini huku akiacha huduma hospitali zikiendelea, na ndipo aliketi kwenye kiti cha kuzunguka huku akiwaza mambo fulani fulani hivi. Aliingiza mkono kwenye drawer akachukua laptop na kuiwasha, halafu akaingia moja kwa moja kwenye mafaili. Alichokifanya, kuna faili moja ilikuwa limeandikwa Rolito. Alilifungua na mule kulikuwa na picha zaidi ya 3000 zikiwa zimechanganyikana na video pia. Alianza kutembelea picha moja moja na zilikuwa ni picha za Michelle zote. Bado aliendelea kuishi katika moyo wake na alimpenda sana. Kubwa kuliko katika zile picha, kuna picha nyingine za uchi alizompiga wakati wanafanya mapenzi. Halafu zilikuwepo kadhaa za video zao kabisa za mambo. Musa alitikisa kichwa na kuchukua simu yake ya Google Pixel 4. Alijaribu kuandika namba ya Michelle, ila alipojaribu kuipiga aliambiwa namba unayopiga imefungwa. Alisikitika kidogo na kuvuta pumzi, halafu akasogeza mkono na kushika kasa ya laptop akaanza kuitembeza. Alipoitembeza kwa muda alifikia mara akatoka kwenye ile faili na ndipo akaamua kugusa sehemu ya kulia na kuweza kuifuta ile faili zima na zile picha zake. Likiwa linaendelea kufutika alikuwa anawaza, mimi sasa ni baba mpya kabisa, inabidi nimsahau Michelle. Najua kwamba hata yeye atakuwa ni mama kwa sasa, aliwaza. Na uahidi moyo wangu kwamba sitompenda tena. Sasa nitampenda Nuru, aliwaza huku akijilazimisha kupenda. Baada ya kuhakikisha kwamba faili limefutika, alienda kwenye recycle bin na kuhakikisha kwamba hakuna kilichobakia, ndipo alipozima PC na kuweka kwenye drawer. Alipomaliza aliangalia saa mkononi, ilikuwa ni saa 9:30. Akaamua kusimama na kuchukua koti lake akaning'iniza mkononi, kisha akatoka nje na kumkuta sekretari. I'm leaving, akimaanisha kwamba naondoka, alimwambia huku akitembea na ufunguo akiwa kashika mkononi, halafu akatabasamu. Naishi kama kwenye movie vile. Hakika this life is so simple, alijisemea kwa sauti ndogo na kwenda kwenye gari, halafu akawasha AC na kuvuta pumzi huku akifungua tai shingoni. Aliendesha moja kwa moja hadi hospitali. Alikuwa anataka kwenda kujua mkewe anaendeleaje. Alipofika tu hivi alikutana na daktari wa kizungu mwanamke. Hi doctor, alimsalimia kizungu. Hi, alisema daktari huyo na kupita. Excuse me, alisema jamaa, ndipo mzungu yule akamgeukia na kusita kidogo. I just want to know, aliongea ghafla, Kiingereza kikampiga chenga, akaanza kuwaza. Sorry, are you okay? Alimuuliza mzungu. Exactly, but how is my wife, Nuru? Alimuuliza kama vile anaulizia mtu anayefahamika sana. No, what? I don't understand. Oh, sorry, I left my wife here. She's pregnant. I don't know whether she's Okay, I'm sorry. I don't know. Mzungu aliongea kwa hasira maana alikuwa hamuelewi kabisa, halafu aliondoka. Musa alitembea ndani ya hospitali maana hakumbuki hata wodi iko wapi, maana hospitali ilikuwa ni kubwa. Alitembea tembea mpaka akafanikiwa kupapata. Alikutana na daktari mlangoni na kumsimamisha. Sorry sir, I want to see my wife, alisema. Her name? Daktari aliuliza. Nuru Musa, alisema. Daktari aliamua kurudi naye mpaka ndani huku akimpa sifa. Congratulations, you have got a baby boy. Baby boy? Aliuliza kwa furaha huku akiwa anaingia ndani ya wadi. Hapo ni kwamba alimwambia hongera, umepata mtoto wa kiume. Ya, walisogea mpaka alipokuwa binti amelala. Yaani alijifungua siku hiyo mtoto yule. Mke wangu, alisema Musa na kuketi akimtazama Nuru. Binti aliitikia kiuchovu. Unajisikiaje? Naumwa, alisema binti. Sorry, ila vipi mtoto anafaa kuangalia? Aliuliza. Bado, ila funua hapo kidogo, alisema binti. Wa kike au wa kiume? Wow, thank you baby. Unasikia njaa au? No, wamenihudumia vizuri. Okay, sawa, Musa alisema na kutoa simu mfukoni akamtumia barua pepe baba yake. Mimi baba nina kidume.
Bana, basi katika sehemu ya 8 tunaishia hapo. Ila inatakiwa tujue kwamba ilikuweje mpaka huyu mtoto mwisho wa siku yupo katika mikono ya nani, ya Bwana Saidi. Au inawezekana kwamba mimba ilikuwa ni ya Saidi? Na kama ilikuwa ni ya Saidi, aliweza kujuaje huyu mwamba kwamba mtoto sio wa kwake? Hapo ndio patamu bwana. Lakini kumbuka Michelle naye aliondoka na mimba ambayo alikuwa anajaribu kuitoa kule upande alikokuwa ameenda kuolewa. Lakini hatukujua kama alifanikiwa kuitoa au la. Au ndo maana mume wake naye kachanganyikiwa na kula tu konyagi pale. Hayo na mengine mengi tutajua katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 9 ndani ya SmixApp. Simulizi inapatikana mpaka mwisho kabisa. Lakini pia endelea kuifuatilia kupitia YouTube channel Simulizi Mix, itaendelea kujia. Mimi ni Director Wayne, mtunzi ni Agen Berries. Tukutane katika sehemu ya 9.